Upande wa pili jana, simesikia habari zake? Alikuwa anasema sisi na Yanga, sisi na Simba. Wakaja bwana, mnakumbuke? Mnakumbuke? Na leo niwapeni siri, video imevuja. Alikuwa anaambia wale wenzetu tusitoe siri. Alikuwa anazungumza hivi, jamani, wana Simba wamejaza uwanja, itakuwa ni aibu, mtanitia aibu kama tujajaza uwanja. Kwa bahati mbaya mzee Magoma amevujisha siri. Kwa hiyo wana Simba nisizungumze sana, nimewakubali, mmefanya jambo kubwa, na nawaombeni kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, wana Simba tutakuwa na jambo jingine baada ya siku zijazo, na taarifa rasmi tutaitoa. Kwa kusema hayo, niwaombeni pia kutokana na muda, watu mnaotoka nje ya Makonga, tunawaombeni tushirikiane. Wanasimba tuna mbambamba, wanasimba ni ubaya ubwela. Kwa hiyo tunawaombeni, tuko pamoja, na ninaamini hii ni robo, hatujafikia hata nusu, kwa sababu mnamwamini mwenyekiti wenu na viongozi wamemfuata, mambo yatakuwa zaidi ya hapa. Ubaya
ubwela. Simba ubaya ubwela. Ubwela ubaya. Simba hoi hai. Wana Simba, Kwa sababu ni mara ya kwanza nilikuwepo hapa jana usiku, kiukweli imetisha.
Atazoea tu.
Watu walikuwa nyomi, sherehe ilipendeza, na sasa hivi naona nyekundu imetamalaki. Kwa hiyo hongereni sana. Tukija kwenye mafanikio, Simba ndio klabu ambayo imeinua klabu zingine Tanzania, tukaenda kwenye hatua ya kimataifa. Kwa hiyo niwapongeze, lakini pia Simba ndio imeweka historia kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia niwapongeze, nataka mwakani iwe zaidi ya hii, kwa sababu hapa mwenyekiti amesema ni robo, mimi nataka iwe nusu. Yaani mwakani nataka iwe nusu. Mwaka huu mmejitahidi, kwa sababu tunaanza, tutachukua mapungufu tuliyokuwa nayo, mwakani tutafanya vizuri. Mimi naamini mna uongozi mzuri, mna wanachama wazuri. Kwa hiyo sehemu ikiwa na uongozi mzuri, maendeleo yanakuwa. Wanasimba wenzangu, bila kubagua, mimi niwatakie sherehe nzuri, lakini niwaombe sana msiishie hapa. Yaani natamani kuona tawi la Simba pale. Na hilo tawi mkilizindua, mimi kwa sababu ni mwanachama halali wa Simba, nitaleta matirio ya kujengea lile tawi. Hapo vipi? Ubaya, ubaya, unyama mwingete. Ndugu zangu, wanasema maneno mengi hayavunji mfupa, na kidole kimoja hakivunji. Tushirikiane, mambo yaende sawa. Niwatakie sherehe njema. Kiukweli Simba mmeupiga mwingi. Asante sana.